Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano katika juma hili zima, na kama ambavyo mwenyekiti wa mwanzo alitanguliza lesoni hii ya kitabu cha Marko, ikiwa ni robo ya tatu katika mwaka huu mzima, na tumebakisha robo moja tu, tuone namna gani mwaka umeisha, sijui kusema hivyo, maana robo inayofuata itamalizikia Disemba hii, tuenda nayo hadi Septemba tutakapohitimisha Sabato ya 13. Somo la Jumatano, kichwa cha somo kinasema ubatizo wa Yesu. Ni mwendelezo tu wa tulipoishia siku ya jana katika mjumbe. Leo tunaendelea na ubatizo wa Yesu. Niwaalike katika ombi la ufunguzi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako, tuongoze kujifunza yaliyo sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Katika somo la Jumatano, ubatizo wa Yesu, kuna fungu elekezi. Natamani nilisome kabla hatujaendelea mbele zaidi. Marko 1 fungu la 9 hadi la 13 anasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia. Mianzo kabisa ya somo hili, mwandishi anatuuliza nani yupo katika ubatizo wa Yesu na nini kinatokea. Nadhani haya yote dada Gwanto tusaidia katika maelezo na ufunguzi wa mjadala wetu wa siku ya leo. Tutakwenda kujifunza ubatizo wa Yesu. Karibu.
Asante mwenyekiti. Tumeshaona Marko. Kitu nilichopenda kuhusu Marko, anaenda straight to the point. Yani anaanza mwanzo wa Injili. Injili ilianzia hapa kwamba kulikuwa na mtayarisha njia, alafu sasa kutoka kwa mtayarisha njia kukafuata ubatizo wa huyo ambaye ndo analeta ujumbe wenyewe. Anayetayarishiwa njia, akaanza na ubatizo. Sijajua kwa nini alianza na ubatizo, labda mtanisaidia. Lakini tunaona kwamba hapa kwenye ubatizo tunaona kwamba mbingu zilipasuka na pia Roho Mtakatifu kama huwa akishuka juu yake, na pia tukamsikia pia Mungu Baba. Hapa ndio tunaona ile Trinity ambayo tunasema Utatu Mtakatifu, kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba hapa tunawaona sasa in demonstration. Na nafikiria sijui kwa nini alienda kubatizwa na kwa nini alienda kubatizwa kwa Yohana. Unajua ukisoma kwenye historia kuna baadhi ya watu walikuwa wanabatizwa kabla ya Yesu, walikuwa wanabatizwa kwa sababu tofauti. Wengine walikuwa wanabatizwa kwa sababu wana mapepo, wengine walikuwa wanabatizwa hivyo. Kulikuwa na kitu around hicho kitu cha ubatizo, ingawa haikuwa official. Tunakuta kwenye hivi vitabu vya Injili kwamba ubatizo ndo unaonekana kwamba kuna ubatizo, kumbe kuna ubatizo. Hakikuwepo sana wakati huo. Sio kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kama kitu official kilifanyika hapa na Yesu Kristo kwamba ubatizo ulifanyika. Na kwa hapa tunaona kwenye ubatizo kama nilivyosema kwamba alikuwepo Utatu Mtakatifu. Labda kwanza tujibu hilo swali, kwa nini kwa nini ubatizo?
Nadhani hili linajibiwa vyema na Yesu mwenyewe. Yohana mwenyewe alitaka amzuie kwamba mimi natarajia kwamba wewe unibatize, lakini wewe unataka kunibatiza. Yesu anamwambia hivi ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu katika mpango wa wokovu Yesu pia abatizwe, lakini anafanyika kuwa mtangulizi wetu. Ubatizo wa Yesu unadhihirisha Yesu katika sehemu mbili. Kipengele kile cha ubatizo kinachoelezewa, tunaona sifa za uungu wa Yesu, lakini tunaona Yesu katika ubinadamu. Kitendo cha Yesu kubatizwa kinaonyesha asili ya ubinadamu wa Yesu ambao alivika kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini kitendo cha Yesu, mbingu zinamtangaza mwana wa Mungu, kinadhihirisha uungu wake. Tunaona Roho, lakini pia mafungu, maelezo tu ya Yohana yanaonyesha huyu hakuwa mtu wa kawaida, kwamba siwezi mimi kugusa hata kamba za viatu vyako. Kwa hiyo inaonyesha Yesu uungu wake.
Lakini kitendo cha kubatizwa na Yohana kinaonyesha pia hali ya ubinadamu. Lakini tunaona Yesu pia anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kitendo cha kujaribiwa na Shetani, vitu ambavyo vinaonyesha asili pia ya ubinadamu wa Yesu.
Asante. Kitu kidogo. Hizi moves zote zinazoonekana za Yesu katika hali ya ubinadamu, kwa ufupi au tunaweza tukasema tu ni kama alikuwa anatengeneza nyayo za sisi kuzifuata. Yaani kama alifanyika kielelezo na mfano sisi tupate kuenenda kwayo. Dada Gonja amezungumza vizuri na ni kama mimi pia amenifanya nikatafakari. Mimi sidhani kama palishawahi kuwa na historia ya neno ubatizo nyuma hata kwenye Agano la Kale.
Lakini
Sijui, labda kama mimi sifahamu zaidi.
nitaka kuzungumzia hilo. Kikweli kwenye Biblia hatuoni likiwekwa wazi. Lakini Yesu mmoja kati ya vitu anapohojiana na Mafarisayo kuuliza kwamba ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Anajua kwamba ulitoka kwa Mungu, ila hawataki kutoa hayo majibu. Kwa hiyo kitu kilicho wazi ni kwamba ubatizo wa Yohana unatoka kwa Mungu. Yohana anaonekana anaongozwa na Roho, anaenda nyikani, anavaa hizo singe kama muonekano kama Elia tunaona siku za nyuma, lakini pia anakula nzige na asali. Kwa hiyo Yohana anapotoka nyikani anakuja kuleta ubatizo akiwa ameongozwa na Roho. Na pia tunaona Yohana anaongozwa na Roho hadi kumfahamu Yesu. Maana anasema mimi sikumjua kwenye baadhi ya Injili, ila Roho aliniambia huyu anayekuja ndiye.
Sio hata alikuwa na clue, unajua ni kama walikuwa wanaendana kwenye undugu. Si ndio mama yake Elizabeth? Walizungumza na Mariamu kipindi fulani.
Lakini hata hapo alivyokuja sijui kama alikuwa amemwona kabla, sijui, lakini yani ile kwamba amemwona na akajua hapo hapo kwamba ni mwenyewe.
Hakuwahi kumuona.
Lakini kitu kingine ni kwamba hata leo hii unajua bado tunaamini kwamba mtu akibatizwa anakuwa yani wakati huo Roho Mtakatifu yuko juu yake, yani yuko na ni kweli hiyo ni ya hata watu, baadhi ya watu wana hizo shuhuda, wanashuhudia kwamba hiyo yani kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu unakuwa karibu, na kama sisi tulivyoachiwa huyo msaidizi wetu kwamba Roho Mtakatifu atatutengenezea, na hiyo imeshatumika kama vile ndo kuonyesha kwamba wewe ni mjumbe, yani kukupa hilo jukumu.
Wanashuhudia.
Ndio maana hata leo kabla ya watu kubatizwa wanaambiwa, wanaapishwa zile, wanatajua zile kanuni za kanisa kwamba kitu fulani kwamba utafanya hivi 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 hivi, na unasema ndio naamini. Ni kwa sababu gani? Hichi ndio kitu ambacho kilimark mwanzo wa Injili. Ndio kama lesoni ya wiki hii inavyosema mwanzo wa Injili, kitu ambacho kilimark kwamba huyu sasa anaenda kuanza kazi, ilikuwa hiki ni kimojawapo, kama sio kikuu kabisa.
Ndio maana pia Yesu kumaliza ubatizo na anakuwa directed moja kwa moja nyikani. Brian, unaweza kutuambia nini juu ya somo la ubatizo wa Yesu?
Naam, tumezungumza mambo mengi ambayo ni ya msingi na tunapoangalia ubatizo wa Yesu nimetamani kuongezea jambo hili. Kitu kimoja ambacho pia tunaweza kukiongezea tunapozungumzia swala la ubatizo wa Yesu ni kwamba ndio kuizindua kazi yake ya Injili hapa ulimwenguni. Ni baada ya ubatizo huu ndipo Yesu anapoanza huduma yake ya kwenda kuponya lakini pia kuhubiri. Lakini Boniface amejaribu kuiweka, labda tu niiongezea kidogo. Ubatizo wa Yesu tukija kuangalia mtiririko wa matukio katika kitabu cha Marko, inakuja tu baada ya kutambulisha uungu wake pale juu, ndio tunakuja kuona ubatizo wa Yesu. Kwa maana unakuja kuzungumzia ubinadamu wake. Ni pale ambapo tu ameshauzungumzia uungu wake. Anapoanza kitabu cha Marko sura ya kwanza anamzungumzia kama mwana wa Mungu, lakini huko anakuja kumzungumzia kama mwanadamu. Na wakati fulani hizi sifa mbili tunaweza tukaziweka bayana. Tukiangalia katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa pili inasema Bwana aliyetangazwa na mjumbe, akimzungumzia kama Mungu. Lakini pia anazungumzia, lakini kwa upande wa binadamu tunaona yafuatayo: anabatizwa na Yohana, lakini pia anaongozwa na Roho Mtakatifu kama tulivyoona, lakini pia anajaribiwa na Shetani. Anahudumiwa pia na malaika. Kuna kauli hii ambayo Wakristo wengi tunaitumia lakini huenda hatuelewi tafsiri yake au maana yake vizuri. Yesu kama mwana wa Mungu. Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Ni kwa kujivika wanadamu, maana yake alijishusha chini ya Mungu Baba, akajishusha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ili aweze kuwasaidia wanadamu kupata wokovu. Na hicho ndicho kinachomfanya Yesu kuitwa mwana wa Mungu. Na sidhani kama Wakristo wengi tunaelewa hili, kitu ambacho Yesu alijaribu kukifanya ili tu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu huyu. Na tunajaribu katika kujifunza swala hili la kujaribu kumuelewa Yesu kama Mungu, na tutambue kwamba tunahitaji kupeleka ibada kwake, lakini kumtambua kama ndugu yetu. Kwa kiasi fulani kama mwanadamu hatuna uwezo wa kuielewa kwa uzuri wake, lakini linabakia somo ambalo tutazidi kujifunza zaidi na zaidi Ili tu kujaribu kuelewa kwamba kile ambacho alikifanya kwa ajili yetu.
Asante sana ndugu Brian. Mtazamaji unayetufuatilia, ni katika kipindi cha Lesoni Juma Hili, kipindi ambacho kinakujia wewe kupitia YouTube channel ya SakinaSdaChurch kila usiku wa saa 2. Na siku ya leo tumejifunza juu ya ubatizo wa Yesu na tukapata hoja ya msingi kwamba ubatizo wa Yesu ulimark mwanzo wake wa kupeleka utume. Je, ubatizo wako mtazamaji unayetufuatilia na ubatizo wetu, je, umemark na sisi hatua ya kwanza ya kwenda kufanya utume? Ni swali ambalo nawaacha nalo na tuweze kujifikiria, tuendelee kuona namna gani ubatizo katika maisha yetu pia ni wa muhimu. Ni tukio ambalo lilishirikiwa, sema hivyo, lilishirikiwa na uungu wote. Alikuwepo Baba, alishiriki Roho Mtakatifu, lakini pia na muhusika mwenyewe, na nadhani ndivyo ilivyo hata sisi. Ni tukio lenye maana sana na msingi hasa katika kazi ya Injili na utume. Kwa hiyo kuna jambo la kuzungumza?
Mi labda niongezee kitu. Unajua ili fungu la mwisho limetajwa kwa sababu kwamba baada ya kubatizwa akachukuliwa akapelekwa nyikani. Kwa hiyo tunaona hata hapo vita ndo inapoanzia pia, kwamba tayari alikuwa ashatangaza vita na shetani alikuwa tayari yuko hapo kuistopisha mapema kabla haijaanza.
Yeah, asante sana dada Gwantwa. Tukutana tena katika siku ya kesho, siku ya Alhamis. Kichwa cha somo kinasema Injili kwa mujibu wa Yesu. Hapa sasa tunaanza kuona kazi sasa inaanza baada ya tukio la ubatizo na utume unaanza sasa. Bwana akubariki sana, lakini pia Bwana awabariki. Tukutane tena siku ya kesho. Ndugu Boniface, tupatie ombi la
Tuombe. Mungu wetu, kwa machache haya ambayo tumeyaona katika siku ya leo, naomba sio sisi tu bali pamoja na mtazamaji tukafundishwe na neno lako. Ikupendeza turudishe tena kesho, tupatie mahitaji yetu kwa wingi wa fadhili zako. Ni katika jina la Yesu, amen.